Nyingi. Alijua safari hii alikuja na mbinu za tofauti. Yanga alijua hivi, ubingwa nitabebeje mwaka huu? Mimi ubingwa nitabeba kwa kutocheza Benjamin Mkapa. Na sababu anayejua kwa nini kahama Benjamin Mkapa. Si tukaenda kichwa kichwa kwenye meza ya kimataifa na ya ligi. Hii mechi kwa lazima tuilete hapa. Umeelewa? Wewe umeona ile mechi Yanga yetu ya Zanzibar. Mpaka goli ikataliwa. Wakapata ushindi na mechi za Zanzibar. Wai leo unaleta uwanja huu hapa. Huu uwanja zamani ulikuwa wa kwetu, lakini leo sio wa kwetu tena. Yeah.
Mchungaji, Yanga hapo uwanjani saa hizi wakishinda watakuzidi pointi moja, watakaa juu ya kilele ya msimamo wa ligi kuu.
Kwa hivyo vile mwenzangu akipata ushindi baadaye atatuacha juu. Lakini sisi kinachotumika ni hii mechi kwa mna haja kuileta hapa. Hii mechi ilibidi ichezewe Meja Isamuhyo. Alafu unaweza unairudisha hapa wakati unajua hapo una mechi 8 hujawahi kupata matokeo. Kwa hiyo mechi kwanza kuletwa hapa lazima tuendelee kupoteza. Hii mechi nimeomba leo. Leo nimeomba asubuhi, nimekuja saa 1 hapa. Niingie humo ndani nikafanye maombi yangu, nimekataliwa. Ina maana kuna watu vile wananihujumu, wanihujumu Simba.
Umezuiliwa kufanya maombi.
Nimekataliwa kuingia, nikazunguka ile uwanja wa kule.
Na pengine ndio imepelekea kupoteza mchezo.
Nikawaomba, jamani, naomba, niko chini ya miguu yenu. Hii mechi niingie. Niingie kivipi? Niende na mimi nikafanye maombi humo ndani. Maana najua uwanja mbovu. Ndio maana Yanga amekimbia. Nimekataliwa. Ina maana hao watu wanaonikatalia nao wanafanya hujuma ndio kwenye mechi za Simba.
Wanajua nini kipo uwanjani.
Alafu watu wamevaa vile zile nani za maskari kabisa, wanaonekana kwamba ni watu wa Simba. Si umeelewa? Wananikatalia nisiingie. Maana yake nini? Kuna watu wametumwa kuja kuiharibu Simba. Na Simba kwa design inakoendea, hata ubingwa kubeba itakuwa ni ngumu. Si umeelewa? Maana kuna watu wamepangwa na Yanga wamewapanga na Yanga watafanikiwa. Maana Yanga walisema watachukua ubingwa mara 10 back to back. Na ukiangalia sasa hivi wamechukua mara 5. Yanga walituambia Simba atafungwa mara 10 back to back. Tumefungwa mara 6. Kwa hiyo bado mara ngapi? Bado mara 4. Na ubingwa unaonekana unaondoka, ndo ubingwa kuondoka ndio hivi. Ubingwa unaondoka hivi ndio hivi unaondokaga hivi.
Huioni Simba ikichukua ubingwa msimu huu?
Ni ngumu kwa design ambayo ipo. Haiwezekani leo mimi naingia humo ndani nataka nikaombe hapo wanakatalia. Haya matokeo si ndio hayo sasa. Matokeo ndio hayo ambayo wameyapata, ambayo kwa wanapiga kelele, mwisho wa siku wameyapata matokeo ndio hayo hapo. Matokeo ambayo tulitazima tushinde. Wewe inawezekana Kibisawala anagongesha mwamba magoli yanarudi. Au sio mechi ya kwanza hizi. Mechi zote zinagongesha mwamba zinarudi. Maana kuna watu wanahujumu Simba.
Kwa mchungaji, nini sasa kifanyike hapo?
Cha kufanya niruhusu niingie humo ndani.
Ukaombe.
Mbona niruhusu niingie? Wanajua nikiingia nitaharibu mambo yao leo weka. Humo ndani kuna viungu vinne. Nakupa hiyo siri sasa.
Ameweka nani?
Hapo kuna viungu vinne sijui walioweka. Viungu vinne ndio vimewekwa humo ndani. Simba hata acheze miguu yageuze juu apate ushindi humo ndani. Ngo, hawezi kupata.
Hivyo viungo vina nini humo ndani yake?
Humo ndani kuna mambo anajua. Kuna makufuli yamefungwa hapo mpaka afunguliwe. Ndio Simba anaweza akashinda hapo.
Akuyafungua ni wewe.
Funguo nani anazo?
Mimi mwenyewe sinajua kwamba kuna viungu vinne.
Funguo nani anazo za hivyo?
Mimi mwenyewe ninazo za kufungua humo ndani Simba aweze kushinda. Na kama unakatai, hii ni mechi ya 8.
Yanga wamewazidi wapi?
Mechi ya 8 hii hatushindi. Kwa hiyo kuna shida kubwa ndani ya Simba ambao hatupe nafasi, wakati tunajua kwamba Simba shida yake humo ndani kwenye hiyo pichi kuna watu wameharibu huo uwanja, ndio maana wakakimbia na hawataki kucheza hapo. Mechi ya ligi hawataki, mechi ya kimataifa hawataki. Wewe unanielewa mpaka hapo?
Lakini mmesema uwanja wa Mkapa umejengwa kwa ajili yenu.
Ndio hivyo umeharibiwa mpaka tena urekebishwe. Hapa ilikuwa hivi, Benjamin Mkapa hakuna mtu anayetoka. Lakini leo mechi ya kimataifa tunafungwa na za ligi tunafungwa.
Anatoka.
Maana yake nini? Hakuna mtu anaweza karekebisha hapo. Ila mimi mwenyewe wamenikatalia mimi saa 12 asubuhi nisiingie. Kwa nini wananikatalia nisiingie? Haya ndio madhara yanasababisha Simba tusipate ushindi.
Nani alikukataza?
Wao walikuwa magetini wamekatalia nisiingie. Kwa nini wananikatalia?
Kwamba mchungaji, hivyo viungo ndio vinazuia makosa kuingia.
Viungu vinne ndio vinasababisha hapo. Na hata shinda mpaka vitolewe hapo kwenye uwanja huo.
Na wakuvitoa ni wewe.
Hata akija kocha mpya.
Nasema hivi, hivyo viungu vinne sinasema sio mambo ya kimpira. Mimi ndo nakueleza ndio mambo ya kimpira wa Afrika. Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Yanga walijua kuna viungu vinne na wamevitegesha, wakaondoka zao, wakaenda Zanzibar. Simba akiingia humo ndani, mechi ya kimataifa anafungwa. Ni Simba akiingia humo ndani, mechi za ligi anafungwa. Mechi ya 8 Simba humo ndani.
Kama kuna viungo hivyo vinne basi havitolewi. Kuna haja ya kubadilisha uwanja.
Wenyewe watakavyoamua. Meja Isamuhyo haina shida. Hata hii mechi angepeleka kule Simba angeshinda.
Mchungaji Samuel mnacheza vizuri sana mpaka mkatamani kumwachia kabisa Matola timu kwamba ni kocha.
Ila wanaangania humo ndani. Kwa hiyo kocha hana shida, wachezaji hawana shida, uwanja ndio umeharibiwa.
Huu uwanja umeharibiwa kwa 90%. Yanga akanyagi hapa, hata muwafanyeje Yanga akanyagi hapa.
Hata mechi za ligi hata
Hata za ligi acha akanyagi, mechi za kimata, hata mechi ya Simba na Yanga, ya Yanga itapelekwa Zanzibar. Nisikize maneno yangu, itapelekwa Zanzibar. Haiwezi kuchezewa huko ndani, maana huko ndani ushindi haupo. Uwanja umeharibiwa. Pichi ni nzuri, lakini mambo yale ya utamaduni hapo ndio imeiharibu Simba 100%.
Simba inatakiwa iwe na kocha wa namna gani kwa sasa?
Bado hujanielewa ndugu yangu. Kocha hana shida. Utafukuza makocha kila unayemleta. Wachezaji wote ni standard, wanafanya, lakini humo ndani
Kwa hiyo option hapo ni kubadilisha uwanja tu.
uwanja tu ndio shida. Ndio maana meja tukienda kule, meja tunaenda kupata sare. Meja mechi zote tumeshinda. Wai hapo tunafungwa mechi ya 8. Ndio maana leo niliwahi saa 11, saa 12 niruhusiwa niingie humo ndani. Lakini wamenikatalia, matokeo ndio hayo hapo. Na bado
Kwa hiyo Simba huioni ikichukua ubingwa msimu huu?
Mungu aibariki Simba.
Sababu ya Simba. Mimi naikalaani maisha yangu sababu ya Simba. Mungu ndo anaojua na Mungu ndo shahidi.
Mliamini, lakini timu akipewa Matola wachezaji wanapata morali ya hali ya juu.
Morali ipo wapi? Tumefunga goli 2 na Azamu. Morali ipo wapi?
Hatuwataki viongozi, hatuwataki
Mmeshinda dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City sasa na Azamu.
Matola aondoke yeye na benchi lake la ufundi.
Mbeya City sasa na Azamu. Sisi tunaumia, sisi tunaumia, sisi tunaumia, sisi tunaumia.
Tunaumia, tunaumia kweli, tunaumia, tunaumia.
Sisi tunaumia kweli ujue. Sisi tunaumia kweli ujue. Mimi natoka Tanga nakuja hapa sababu ya Simba. Mimi natoka Kilindi natoka hapa sababu ya Simba ujue. Umenielewa sijui? Mangungu aondoke. Matola aondoke. Hapo na isitoshe vile vile wanachama tupewe haki zetu.
Kwa hali hii unaona ubingwa kweli?
Sio ubingwa tu. Tutafungwa zaidi ya mara 20 na Yanga na ubingwa hatuchukui. Tutafungwa kila siku mpaka na timu zisizojulikana.
Mwenyewe ushapotea kwenye mataifa, ushakata tamaa tayari.
Umeelewa sijui? Mimi naumia, siwezi kuongea sana kwa sababu gani?
Kwa mataifa ushakata tamaa.
Mimi najiona kabisa kama Israeli ananiona huyu hapa ananifuata. Umeelewa vizuri? Israeli namuona huyu hapa ananifuata. Umeelewa? Mimi naumia ujue. Mimi naumia mtu mzima mpaka natoa makamasi, natoa machozi nalia kwa sababu ya Simba.
Okay.
Sio, umeelewa? Mimi nalia kwa sababu ya Simba ujue. Sili sababu ya Simba. Mimi naikalaani maisha yangu sababu ya Simba. Mungu ndo anaojua na Mungu ndo shahidi.
Mliamini, lakini timu akipewa Matola wachezaji wanapata morali ya hali ya juu.
Morali ipo wapi? Tumefunga goli 2 na Azamu. Morali ipo wapi?
Hatuwataki viongozi, hatuwataki
Mmeshinda dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City sasa na Azamu.
Matola aondoke yeye na benchi lake la ufundi.
Mbeya City sasa na Azamu. Sisi tunaumia, sisi tunaumia, sisi tunaumia, sisi tunaumia.
Tunaumia, tunaumia kweli, tunaumia, tunaumia.
Sisi tunaumia kweli ujue. Sisi tunaumia kweli ujue. Mimi natoka Tanga nakuja hapa sababu ya Simba. Mimi natoka Kilindi natoka hapa sababu ya Simba ujue. Umenielewa sijui? Mangungu aondoke. Matola aondoke. Hapo na isitoshe vile vile wanachama tupewe haki zetu.
Kwa hali hii unaona ubingwa kweli?
Sio ubingwa tu. Tutafungwa zaidi ya mara 20 na Yanga na ubingwa hatuchukui. Tutafungwa kila siku mpaka na timu zisizojulikana.
Mwenyewe ushapotea kwenye mataifa, ushakata tamaa tayari.
Umeelewa sijui? Mimi naumia, siwezi kuongea sana kwa sababu gani?
Kwa mataifa ushakata tamaa.
Mimi najiona kabisa kama Israeli ananiona huyu hapa ananifuata. Umeelewa vizuri? Israeli namuona huyu hapa ananifuata. Umeelewa? Mimi naumia ujue. Mimi naumia mtu mzima mpaka natoa makamasi, natoa machozi nalia kwa sababu ya Simba.
Okay.
Sio, umeelewa? Mimi nalia kwa sababu ya Simba ujue.